Tumerejea. Hii ni Roundup, naitwa Frederick Bundala Skywalker na wenzangu ni Baby Sky, Godfrey Rugambwa pamoja na Lord Harry. Mambo yanakwenda hivyo hivyo kama tuliokuwa tunayazungumza miaka kama miwili mitatu iliyopita katika uhusiano wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Swala la Diamond Platnumz kuhusishwa kwamba na mahusiano ya nje na uhusiano na watu wengine tofauti na main chick kilikuwa ni kitu ambacho tulikizungumza kweli kweli katika stori zetu na vitu vingine. Lakini sasa katika uhusiano mpya wa sasa wa Diamond Platnumz na Tanasha, picha limerudi tena. Mambo ya aina ile yameanza kurejea tena. So weekend hii kuna story kubwa sana ambayo inazushwa mtandaoni na ambayo uzuri ni kwamba Tanasha amejibu pia. Issue yenyewe ni kwamba kwa mujibu wa Mbeya wa Instagram wanasema Diamond Platnumz ama amehusishwa kuwa na uhusiano na msichana anaitwa Rosie, ambaye mimi sijawahi kumuona, simjui ni nani, ni msichana tu yupo humu, lakini inaonekana watu wanamfahamu kwamba huyu amekuwepo katika matukio mengi sana yanayohusiana na Diamond Platnumz, kwamba kuna ukaribu ambao hauko sawa, unaona eh?
Rose.
Kwa hiyo wanamuhusisha kwamba ni mchepuko mwingine wa Diamond Platnumz.
Sio kawaida.
Sasa hiki ni kitu ambacho Tanasha amekiaddress na kusema neno zito kidogo, kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz ni unbreakable, hawawezi kuvunjwa, hawawezi kuachanishwa. Lakini pia akasema kwamba wale ambao wanaamini uvumi wa kijinga na wenyewe ni wajinga vile vile, something like that. Lakini pia akaja kusema usije ukasema kitu ambacho macho hajaona. Aliweka hizo posti tatu.
Yes.
Kwa hiyo amekanusha na kudhihirisha kwamba yeye na Diamond Platnumz hawatakuja kuachana kamwe. Lakini kitu ambacho nakumbuka kipindi ambacho tumeanza uhusiano wa Diamond na Tanasha umeanza, tuliongea sana na pindi ambapo tukajua oh, it's official, Tanasha yuko na Diamond Platnumz.
Unbreakable.
Tulijadili sana tukasema wengi walikuwa na wasiwasi.
Yes.
Nakumbuka kwamba sidhani kama Tanasha atakuwa that special kwa Diamond Platnumz kwa sababu tunahisi kwamba Diamond bado hajaamua kuseto. Tuliongea hiyo.
Yeah.
Tukasema kwamba sijui, lakini baadaye imeenda mpaka hivyo kupata ujauzito, kupata mtoto, tukasema wako serious. Lakini sasa hivi hizo stories zimeanza tena, imenifanya nirejee nyuma tena kuanza kuhisi huenda Tanasha hayuko special tofauti na Zari, kwamba ameepukana na kunyanyaswa kihisia na maneno anayosema mtandaoni, au sio? So hii imetokea, inazungumzwa sana kiukweli. Guys, hii imekuwa ni surprise kwenu, kitu kama hiki kuanza kuzungumzwa.
Mimi ngoja nianze kuzungumza kwa sababu naonekana kuna watu wanacheka, lakini anatakiwa, this is Untouchable Babylon kipusa mzee wa Totos Kiss to the Ladies.
Unamuuliza mtu eti umekuwa surprised kwenda msibani afu kakuta watu wanalia.
Eh.
Unauliza umekuwa surprised kweli?
Yani kiukweli hiyo unauliza wasema unauliza kilemba Pemba, vilemba
Kulia watu kwenye msiba ndo taratibu.
Kivipi?
Pemba.
Yaani Pemba kuvaa vilemba ni utaratibu wao.
Ni kitu cha kawaida, yani ni utaratibu.
Yes, ni
Sio
Unaona?
utaratibu.
vikoi.
Vilemba.
Vilemba Pemba. Umeona? Kwa sababu hii kitu kwanza kama mimi hapa haijanishtua. Kwa sababu ni kitu ambacho kila siku tunaizungumzia na tukishaizungumzia kwenye round up kwamba ni kitu ambacho tunakitegemea kuwepo.
Nitapigwa teke hapa.
Unajua kwanza Diamond ni star ambaye kiukweli kuhusishwa na wanawake ni kitu ambacho nafikiri Tanasha tangu ameanza uhusiano wake kila siku anasikiliza, yani hizo rumors anazisikia kwamba leo yuko na huyu, yuko na huyu, yuko na huyu na huyu. Na pia kutokana na kwamba na type ya mwanaume ambaye yuko naye, umeelewa? Kwamba tunajua kila mtu anajua kwamba Diamond ni mtu ambaye bado hajasettle, pamoja nika yuko na Tanasha, lakini ile kusema amesettle kwamba labda nani, bado ni mtu ambaye anaendelea kuchovya huku na kule, vipoa anapasha sehemu nyingine, kama ndo kama hivyo new thing anapata. Kwa hiyo kwa mimi haijanishangaza kwa sababu najua kabisa ni kitu ambacho kama sio leo, kesho au kesho kutwa, saa yote yani kinaweza kutokea. Kama kampiga matukio mama ambaye amempa watoto wawili, why Tanasha
Hana uspecial wote.
hana uspecial. Kwa hiyo saa yote tu yani
Na mi nahisi kwa mtazamo wangu matukio yashaanza.
Yaani matokeo yashaanza. Yule dada anavumilia tu, ana Ana bomu litalipuka tu, vidonda vya tumbo tu.
Unajua kwa nini anavumilia? Anavumilia kwa sababu anaogopa kuchekwa. Kwa sababu watu walishamwambia.
Anaogopa kuchekwa. Lakini vidonda vya tumbo anavyo sasa hivi.
Walishagamwambia
Atakuwa analia yule sasa hivi.
Yaani huyo atakuwa analia, depression anayo, sijui nini anayo.
kitambo.
Kiukweli yani ni swala la muda tu. Unajua kuna kitu, kuna watu, yani kuna watu wanakuwa kwenye mapenzi, labda kuna mwingine unakuta anavutwa sana na mume wake awe, yani mwanaume anampiga sana mwanamke, lakini mwanamke yule umsikii kusema bwana mimi namwacha. Umeona? Yaani wewe ukiangalia paka wewe sasa ndo unapata sasa huruma kumuonea huruma yule anayebutwa. Lakini nenda sasa kaijiingiza kimbelembele kumwambia, oh, wewe mumeo anakupiga sasa, atakwambia wewe unanitakia nini? Na wewe unataka upigwe. Anakuhusu.
Kupigwa nipigwe mimi wewe, maumivu unayapata wewe kulikoni?
Kupigwa nipigwe mimi, maumivu unayapata wewe vipi? Yaani yule kila kitu kina muda wake. Yaani yeye mwenyewe paka aje kuchoka. Aamini kwamba kweli hapa this guy he never gonna be change. Yaani hawezi kubadilika. Umeelewa? Hapo ndo anaweza kuna, lakini hapa kwa sasa hivi, kwa kulia analia, maumivu anayapata, vidonda vya tumbo anavyo, lakini sasa unatokaje?
Sio kwamba ndo ameanza kuvipata. Ameanza kuvipata.
Anavyo. Unajua kuna kupata kwamba unavipata sasa hivi. Umeelewa? Yaani kwamba lakini dalili ya mvua ni mawingu.
Ila namwonea huruma jamani we dada.
Kashaanza kuvipata muda. Umeona? Kwa hiyo yani sasa hivi yani yeye anatia tiki tu. Vile ambavyo walimwengu walikuwa wanamwambia anatia tiki tu.
Kwa sababu nakumbuka wakati uhusiano umeanza, waja walimwambia sana, sema hey, huyu sijui kama utaweza, sidhani kama utakuwa,
Walimjaza.
Wakamwambia utafungasha virago utarudi Kenya. Jamani la wabongo.
Umeona? Yaani walimjaza, alijua kabisa kwamba hapa hii ngoma nzito. Yaani vyuma vilivyopita pale na vilivyomshinda yule jamaa.
lakini alikuwa strong na so far bado yuko strong.
Bado yuko strong.
Who is strong?
Tanasha yuko strong, tunaona
Sidhani. Analia huko nyuma. Songa anatuonesha sisi kwenye social media huko nyuma analia.
Mimi bwana, umeona tu nimeanza kucheka tu sababu ya kuanza kama unavyoeleza, unauliza watu kwa nini wanalia msibani. So wamefiwa, wanapitia maumivu makali.
Yeah.
Ndio wao wanalia.
Kabisa.
Yaani unafika msibani, unaweza kusema watu wanalia nini? Wanalia kwa sababu wanapitia maumivu makali. Wengine wamefiwa na baba yao, wengine mjomba, wengine nani mlezi, kwa hiyo lazima walie. Kwa hiyo the same kwa mimi bwana, kiukweli kabisa kwa historia ya Chibu kama mmoja ya watu ambao wanamfuatilia kama mmoja wa Tanzania, maana Chibu kama maji tu, huwezi kumkimbia matukio yake, hata kama hutaki kuyasikia utayasikia.
Utasikia tu.
Yaani ukiyakimbia kwenye redio utayakuta maskani. Kwa hiyo stori zake lazima utazijua. Kwa hiyo wakati kwa matukio aliyoyapitia, matukio aliyoyapiga wanawake, nikawa najiuliza tu, huyu Tanasha hivi yeye ni nani asipigwe tukio, kwamba yani yeye ataweza kumshikilia huyu mwanaume mziki ule asipigwe tukio.
Mziki huo umeshindwa makungwi.
Kwa sababu mimi nilikuwa nazungumza tu nikasema bwana Chibu kama angeamua kutulia tu angejiolea tu yule mwanamke, lakini bwana pia Mungu naye ana shani zake, ana maana yake kwa nini anaiepusha ndoa kati ya Diamond na Tanasha, kwa sababu anajua ile ndio itakuwa ni balaa. Sasa tu bora akiwa hajaolewa hivi iwe rahisi. Kiukweli bado kuna changamoto kama hivyo walivyolianzisha.
Kubwa.
Diamond ni star, imeanzishwa tu, mimi nimeanza kuona tu kwenye peji ya Diva Rose nikaachana nayo. Kwanza sikuchukulia kama ni serious. Naanza kushangaa peji za nani, mara Rose mwenyewe huyu.
Video huyo.
Mara huku naona tena naona video kwenye matukio.
Alafu video alafu tena
wanasema chombo ya bosi.
Nasikia mtu kwa anasikia chombo ya bosi hiyo.
kwenye nini nani chombo ya bosi.
Umeona, alafu sauti ya mtu mmoja maarufu kabisa, moja ya wasanii wake kwenye lebo yake. Ndio anasema chombo ya bosi.
Chombo ya bosi.
Kwa hiyo sasa ndio maana mimi nilikuwa nazungumza kabla tujazungumza kwenye mic. Nikamwambia yani yule atakuja kupigwa matukio, atakuja kugundua sio mama, sio baba, sio producer, sio mjomba, sio nani, yani anaambiwa na watu baki ndio atakapokuja kufly.
Wote wanajua.
Kwa sababu ile sauti kwanza yeye mwenyewe akuwepo pale kwenye tukio. Jamaa alikuwa anasherehekea birthday yake.
Chombo ya bosi.
Alisema chombo ya bosi ni mtu ambaye Tanasha ni mtu wake wa karibu kabisa.
Yeah.
Alisema chombo ya bosi.
Chombo ya bosi.
Sasa ana uwezo wa kumvagaa na kumwambia bwana, ile chombo ya bosi kwanza tuanzie kwako. Na picha
Ile kwa mujibu wa baadhi ya comments naona wanasema Sky bana, ile clip ni ya zamani kabla ya uhusiano na Tanasha.
Hapana.
hapana.
Nywele
Wanasema hivyo.
Hapana.
hizo.
Hapana,
Hapana.
Wanasema hivyo.
Chibu ile alikuwa anasherehekea birthday yake ya iliyopita,
Ipi hiyo?
Ya Oktoba.
ya Oktoba ya mwaka jana,
Oktoba hii.
Ah, kwa hiyo ni tukio jipya.
ya mwaka jana, mwaka huu, mwaka jana Sio kavaa full white ile walikuwa kwenye yachi.
Mwaka jana, Oktoba.
Ndio ile pale walienda mademu kibao, walikuwepo mule wakina nani ukuki, wakina nani wote walikuwepo.
Wako pamoja.
Ndio hiyo.
Ndio ile.
Umeona? Sasa
Hivi amevaa white ile ama ni ile hajavaa white?
Ile yeye hajavaa white. Wengine ndio wamevaa white.
Wamevaa paka nani yule Kimnana walikuwepo hivi.
Ilikuwa kina Kimnana ndio ile pale.
Kimnana
Kimnana hapana.
Hapana.
Basi kama sio ile basi ya
Sio
Sio.
nyuma yake.
yenyewe.
Sio.
nyuma yake.
Kuna moja Diamond alivaa nyeupe na t-shirt na picha yake, yani ina printed ya picha yake nyeupe.
Hii itakuwa hivi jamani, hiyo video please.
Silikuwa sijui ilikuwa sikumbuki ya birthday gani, lakini walikuwa kwenye yachi.
Ni ngumu kuweza kujua hata kama ukiangalia video ni ngumu sana kujua ilikuwa lini.
Ila walikuwa kwenye yachi.
Yeah.
Yeah.
Walikuwa kwenye yachi. Kwa hiyo silikuwa ilikuwa bata la kawaida sijui whatever.
Yeah.
Nafikiri kwa bata la kawaida.
Ilikuwa kwenye kipindi cha birthday ile.
Birthday yake alifanya wiki nzima.
Ile birthday alifanya wiki nzima, hiyo ilikuwa birthday.
Birthday yake alifanya wiki nzima, kwa hiyo alikuwa anabadilisha nguo kila siku wiki nzima.
Hiyo ilikuwa birthday. Wakaenda kwenye yachi.
Umeona? Sasa anyways wherever it is,
Nakumbuka
Yeah.
Yeah.
lakini niliposikia ile sauti.
Chombo ya bosi.
Kwa hiyo akasema chombo ya bosi. Sasa picha hapa tumeanza, tumepata breaking news tu hapa kwamba tu watu wanaompa taarifa sio watu wa familia, watu wa nyuma kabisa. Ambaye bwana huyo hivi 1 2 3. Alafu atapokuja kuunganisha dots atakuta kwamba kumbe huyu familia yake inajua lakini wanashindwa kuniambia.
yeah.
Sasa hivi ajiulize waliopita pale walipendwa na ile familia kama kitu gani, lakini ile familia bwana yote namsikiliza Chibu Dangote akisema hivi na nafanya. Lakini ninachojaribu kusema ni kwamba kwanza kitu ambacho kimenishangaza baada ya kuona picha ile ya Rose, nikamwona huyo binti mwenye mrembo, watu washamtafuta kama kawaida Bongo. Bongo wape jina tu.
Yupo Instagram.
Yeah.
Sijajua account yake ya Instagram.
Yuko Instagram.
Yeah, anaitwa nani?
Watu wamepewa picha tu.
Yuko Instagram. Kuna mtu nimeona kammention kabisa.
Watu wamepewa picha tu wamemjua Cedric. Sasa watu wameiona, wameambiwa jina tu, wamemleta hadi huko na kumbe huyu ndio Rose.
Yeah.
Sasa kilichonishangaza tu kuona Tanasha mwenyewe ameendelea kukomaa kwa kuposti
Unbreakable.
Break.
Unbreakable.
I mean utawishi kuwa na mwanamke gani mwingine zaidi ya huyu ambaye anakuamini katika mabaya yote anayosemwa?
Anakuamini ile. Yani kafunga na kaposti povu lote lile.
I mean Diamond is lucky man.
Yeah, very lucky. Alafu na mwenyewe alafu nafikiri
Katia pamba masikio.
Hataki kusikia wambea.
Diamond alivyoiona ile Unbreakable, nafikiri kama alikuwa naye pale alimpiga makisi afu alipiga game la kibabe sana. Kwamba wewe ndio mwanamke ninayekutaka. Mwenyewe kila siku anasema kwenye mitandao, Tanasha sio mtu wa mitandao, hapendi kujibizana na watu, sijui ni na nini. Alikuwa anasema hivyo, lakini anaona
Kabla hujaendelea hapo. Hivi unadhani kwa kawaida kabisa maneno haya yanayozungumzwa mara nyingi sana huwaga ndio yanayovunja ndoa na
Yeah.
Of course,
mahusiano, au sio?
Exactly.
exactly.
Na mara nyingi kwa mwanamke ambaye sio mvumilivu ni ngumu sana ana give up mapema sababu is
Yeah. Sana.
Ni kweli.
too much.
Yeah.
Do you think watu wasichana kama Tanasha na wengine ambao wamewahi kuwa naye wanavumilia hayo yanayosemwa na kuwa na Diamond kwa sababu gani? Kwa sababu Diamond ni star, Diamond ana hela, ama kwa sababu sasa hivi ndio hivyo tayari ana mtoto? Yaani kuna vitu ambavyo vinamfanya siwezi rudi, inabidi nivumilie.
Wanawake unajua wako aina nyingi.
Yeah.
Kuna mwanamke mwingine unakuwa naye kwenye mahusiano, anasema, anakuambia kabisa, bwana mimi nafikiri wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza na wa mwisho. Mimi mambo ya tabia ya kubadilisha mwanaume huyu na huyu na huyu na huyu sipendi.
Yeah.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo anapokuwa na wewe, matukio yanapoendelea kutokea, tayari ameshajishaua, ashazungumza na kila kitu na ameshaweka commitment yake.
Yeah.
Anaendelea kukuvumilia kwa sababu anaona matukio yako unamfanya sasa, kama wewe ulikuwa mwanaume wa tano aende kwa mwanaume wa sita. Kwa hiyo anaendelea kuvumilia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo matokeo yake itamfikia hapa, tunaona pote ya pote, bora afanyeje?
Atafuta wa sita
Aondoke. Atafute wa sita. Sio tu swala la kwamba una hela, swala la kwenye hela ni lingine. Wanawake wengi hawapendi kuweka records ya kwamba yuko na huyu, yuko na huyu, yuko na huyu.
kwa ajili ya hela.
Na hayo ndo anamfanya na kuwa mvumilivu. Sasa kama Tanasha, mahusiano yake ya nyuma tuyajui. Aliyotuintroduce kama kwa tuintroduce yeye ni Diamond.
Yeah, Diamond. Yeah.
Sasa Diamond akitokea kumsaliti ataendelea kuvumilia. Sijui unanielewa, atarudi naye. Unajua Diamond naye kama alivyokuwa anamzungumzia kuhusu Zari, mimi Zari si nilikuwa namuweza. Kwa hiyo alikuwa wakimjaza maneno, mimi nikipanda ndege hapa nikienda South Africa tu nikizungumza naye 1 2 3 kalala kibla, maisha yanaendelea. Kwa hiyo na Tanasha hivyo kila siku atakuwa anaambiwa matukio, akienda anamuentertain na hiki na hiki na hiki na hiki, anatulia.
Yeah.
Anapigwa game fresh.
Pigwa game moja la kichaja anasema da, ile game sijawahi kulipata hata sehemu yoyote. Itafikia wakati sasa kama anambembeleza kwa game, ataambia sasa bana, face to face mambo ya game hapo upati kitu, unieleze. Sasa ikifika hapo ndo pagumu.
Ndio pagumu hapo.
Kwa hiyo itafikia stage atasema kwamba bwana mimi niko lazima kama ninavyosema nitajabu kama yule kwa watano pote ya pote bora nimfikie wa sita. Maana yake atapigwa matukio mpaka mwenyewe ataona sasa bora niondoke nikalee mwanangu. Sijui unanielewa?
Kwa sababu anachokisema God, kwa sababu wanawake bwana, Mioyo yao kusinyaa ni kitu chepesi sana. Chepesi. Yaani kwamba ni wavumilivu, lakini kusinyaa kwa mioyo yao ni kitu ambacho kinakuja kwa wepesi zaidi. Umeona? Kwa hiyo atachukua tukio la kwanza, atalifinya. Yaani sio wao ukimpiga tukio, sio kwamba analichukua ile analitupia mbali anaanza upya.
Analiweka kwenye rekodi.
Ile kinawekwa kwenye safe. Papo kinafungiwa.
Sasa safe ikijaa ikawa haifungi.
Ikijaa ile safe haifungi. Ndio siku hiyo akiyatoa yale yote yale, akija akifungua ile safe sasa, akija kuyajumuisha, ndo unashangaa sasa anamwagika kuaji au anakupiga naye tukio ambao wewe unasema kumbe ni mjumuisho matukio.
Kwa hiyo ndio maana mimi nilivyoona ile Unbreakable nikasema mama, hii internet tunahifadhi, tutakuja kukutagi kwenye peji yako mama, ulisema Unbreakable.
Umesave hiyo picha?
Nimeisave mimi mwenyewe nisisave, ninayo kwa sababu najua kabisa, yani kama anakula yamini, yamini lazima itamgeuka, atakuwa mtambo sasa hivi ataanza kuokota makopo.
Unayo?
Yani ile Unbreakable ile watu watamwambia mama tulikwambia, kwa sababu before aliyepigwa tukio na kumzalia watoto wawili alimwambia, akamwambia mama huyo unaedili naye I feel sorry.
Alimwambia. Hapo.
Tena alimwambia I feel sorry wakati alivyosikia tu amebeba ujauzito akamwambia do mdogo wangu
Do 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 do.
I feel so sorry for you.
I feel sorry for you, akamwambia utawasikia wewe mwenyewe ilimshinda kwangu mimi, atakuja kuweza wewe, achana nayo.
Kabisa.
Akamwona huyo nuksi, yeye akajifanya ndo anamweza. Sasa ile kuandika Unbreakable kwamba yani Unbreakable, sasa itakuwa Unbreakable, yeye mwenyewe ataamini macho yake. Atapigwa matukio mpaka ataomba po. Diamond bado ni kijana, bado anapambana, bado kwenye mahusiano hajakuwa, bado hajamchagua nani wa kudili naye.
Aja yani ana commitment.
Na nafikiri na mwenyewe anajua hiyo bado.
Akili yake haijasettle.
Kwa hiyo huyu dada kusema kwamba yeye Unbreakable anajidanganya tu. Yaani kujidanganya huko ni kwamba ni kwamba yani anajidanganya mwenyewe bila yeye kujua. Lakini tunasema tumpe muda. Yaani atafly. Na uzuri ubaya sasa anadili na star.
Yeah.
Na star yani atakuja sasa hivi sana anaambiwa majina tu, huyu Rose anapensheniwa, huyu nini, atapotagiwa clip. Yani kwa macho yake anaona unabisha.
Sunabisha.
Hao ni huyo Rose ni yule anayejulikana.
Aya, huyo Rose anajulikana. Ataambiwa bwana sasa wewe tulikwambia watu wanakus. Alafu uzuri sister inatambaa mtandaoni wanamtagi.
Yeah.
Wakimtagi atafungua. Kwani hata hii hapa kajibu kwa sababu gani? Si ajibu. Lakini hizi mention zimekuwa nyingi. Sasa atakuja kuonyesha kwa uthibitisho. Atavumilia, atapigwa matukio mwenye, atabeba mtoto wake atakwenda Kenya. Ile Prado atajua mwenyewe kama atampa dereva iendeshe mpaka Kenya au aiuze hapa aondoke naye akamlee mtoto wake.
Yeah, kabisa.
Hilo ndio litalokuja kutokea. Ni swala la muda tu. Na mimi nakwambia kwa matukio ya Chibu anavyokwenda na watu wanavyomchukia kutaka kuharibu nani
Unakumbuka Diamond aliahidi akisema I will never cheat on you.
Cute.
Alisema mara kibao sana.
kwa Tanasha. Hayo mambo ameshasema sana eh.
Hayo maneno hata kwenye kanga yapo.
Yaani mimi kauli ninazoziamini za Tanasha kuliko za Diamond. Yaani yule atapigwa matukio, mimi nakwambia mwaka huu.
Haya. Kwani wangapi
Huu mwaka huu.
Watanasha.
mwaka wake?
Huu mwaka wa kwake, huu mwaka wa kwake, kwa sababu na hivi ana mtoto.
Mwaka wake huu.
Na mimi namwambia hivi, wakati wa break up akisha haipo Instagram, maana wa Tanzania anaweza akapata depression afu
Yaani
Yeah, kabisa.
tukazua vitu vingine kabisa.
Kabisa.
Mimi najua kabisa
kwa hiyo yule matukio atapigwa na mwaka huu ndo mwaka wake. Sababu yani Chibu si wanawake sijui mimi sielewi.
Kachanjiwa.
No, yani unajua watu wengi wako kwenye
Ni kwa sababu labda ni star, watu wengi anasumbuliwa au
Ama ni nini?
amna, hiyo ni hulka zake tu. Kuna watu wako wana ndoa zao, wanadili na hivyo vitu, lakini yani wewe ufanye umalaya wako huko, lakini ukirudi nyumbani heshimu ndoa yako.
kabisa.
Sasa yeye yani hayo yanamshinda. Sijui unanielewa, yanamshinda kwa sababu kuwa na star, mastaa wangapi tunao? Mbona tusikie hayo matukio, mastaa kibao wanaofanya.
Wengi.
Tuna familia ambazo sisi tunazifahamu zinafanya huko, lakini nyumbani. Sasa yeye inamfikia hulka hata kama Tanasha yuko pale kumkumbatia mtu hapa, yani
Heshima.
Kitu cha kawaida.
yeye kwa sababu anasema sijui namuweza, kwamba hata nikifanya hivi nikimaliza nikirudi nitamwambia I'm sorry, ataelewa. Sasa kwa Tanasha
Lakini Tanasha anampenda sana Diamond Platnumz.
Ndio maana kamzalia.
ndio maana kamzalia.
Unajua mpaka mtu anakuzalia, asingemzalia.
Asingempenda bro, mwanamke mpaka akaamua kukuegeshea uzae. Sababu Diamond hana shida ya watoto. Lakini kwa sababu ya love aliyokuwa nayo na yeye alikuwa anahitaji mtoto, ndio hivyo. Kumpenda so, Diamond hapendeki. Yaani mimi Diamond hajawahi kupenda. Diamond anatamani. Kwa sababu angependa kwa sasa hivi alivyokuwa na star toka ameanza miaka 10, ashakuwa na mwanamke mmoja sema bwana this is the love of my life.
Angekuwa ashaoa.
Diamond kauli hiyo ya love of my life hamna.
Anatuletea drama tu kwenye mitandao, lakini hamna. Kwa hiyo yule pale sio kwamba Tanasha kwani hata Wema alimpenda Diamond, hata Zari alimpenda Diamond, hata Mobeto alimpenda Diamond,
Yeah. Mpenda Diamond. Hamisa alimpenda Diamond.
Yeah.
hata sijui nani wengine, Penny
Wote hao. Penny.
Ene.
alimpenda Diamond. Usimpende Don. Kuna mwanamke hivi, kuna mwanamke Diamond sasa hivi akisema bwana nataka kuoa hapa, atangaze wote wakutane Diamond Jubilee wanaotaka waolewe na yeye. Niulize itakuwaje shughuli yake?
Diamond Jubilee inajaa.
Jambo hili bwana, naomba
Diamond Jubilee.
Alafu Visu.
kwanza Diamond Jubilee ni ndogo.
Uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa.
Alafu wanaenda Visu.
Shamba la bibi. Afu visu.
Viswe anaweka eji kati hapa na hapa watakaojaa. Kwa hiyo wanaompenda hakuna mwanamke asiyempenda kwa sababu ni mwanaume ambaye star,
Ana hela.
Kwa hiyo anasema,
amefanikiwa, ana pesa, hakuna asiyempenda.
Yeah.
Kwa hiyo Tanasha kumpenda Diamond hilo siwezi kushangaa.
kwa hiyo wanawake wote ambao wanataka kuolewa tukutane Diamond.
Sio mshanga. Tukutane uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa pale.
Diamond mwenyewe atatoka nduki.
Mkapa.
Kwamba tachagua.
Unaona kuna mimi moja ilikuwa na trend, jamaa anakimbizwa na wanawake na mabi harusi kibao.
Na mabibi harusi ya. Yeah.
Ndio Chibu atakavyokuwa anamtokea kila akikutana nao hivi. Kwa hiyo Diamond, Tanasha kumpenda Diamond sio story. Story ni Diamond kumpenda Tanasha.
Asante.
Sijui unaelewa? Yaani Diamond kufall in love na Tanasha ndio story. Lakini sio story.
Ndo story.
Kwa sababu Diamond kupendwa na watu wengi kwamba
Ameshathibitisha mara nyingi anampenda sana Tanasha.
Hayo maneno tu blaza.
kumpenda, kwani Diamond ameshathibitisha mangapi? Kwani wangapi amethibitisha nao kama anawapenda? Zari hivi kuna Diamond sasa hivi yuko na Tanasha. Lakini kuna mapenzi aliyoonyesha kwa Zari kwa Tanasha hata kwenye tuspikia hayajafika hata hivi.
Yeah.
Yaani ndio kwanza yako hivi huko kote huku bado. Yaani kama geji ni empty. Sijui unaelewa?
Tena umekumbusha kitu kimoja kizuri sana. Kiukweli ukiangalia kwamba zile stunt ambazo
Za Diamond na Zari.
Nazari, mimi nafikiri hao wengine wote
Tanasha hajapewa hata moja.
Tanasha hataki labda.
so hataki, hajapewa hata moja.
Sio hataki, hajapewa. Hata hii, yani kama ni gari tunajaza mafuta, Tanasha ni empty.
Yeah, kabisa.
Yaani haijaanza hata namba moja.
Bado hii taa inawaka.
Bado inasoma hii taa inawaka.
Taa inawaka.
Stunt hizo kwa amepewa na nani? Sijui unanielewa? Kwa hiyo akisema kwamba anapenda, yani afanye reference ya Zari waliopitia.
Afu reference nzuri. Tunazungumza pale alipomchiti Zari, afu akaenda kumwomba msamaha na afu ile page aliyoishusha
Alivyoandika.
kwenye Insta. Jamani, watu HAWAACHANI. Yaani watu wote walijua kwamba anapigwa mtu chini. Lakini page aliyoandika yale maneno.
Lakini at the end of the day mama aliandikiwa peji, mama aliandikiwa kila kitu, mama alipewa bata, mama alipewa kila kitu, show zote alienda, nyumba akanunuliwa South Africa, mama kaacha hadi nyumba.
Hebu angalia maneno aliyoandika, aliandika page. Eti.
Itakuwa hiyo kanunuliwa Prado tu. Mtu alijinunuliwa nyumba na watoto wawili
Jamani.
Kabisa.
kazaliwa na kaacha nyumba na watoto wake katoka na undugu. Huyu kanunuliwa Prado tu.
Wote. Prado.
Prado. Sasa Prado milioni, nyumba milioni 400 kule kanunua Prado shilingi ngapi? Kwa hiyo mama ndo ajiongeze hapo.
Afu kwa hata na basi anaenda.
Aya, alafu kwa hata basi anaenda. Sasa yeye ndo anatakiwa ajiongeze. Ajue kama ikichuma mwenzie aliyefuata ameikimbia nyumba aliyopewa yeye. Alafu kumbuka watoto wa Zari ni mastaa kuliko huyu nasibu wake yeye.
Yeah.
Yaani kwenye mahusiano ya Diamond na Tanasha na Diamond na Zari, Tanasha hajafikia ile mahusiano hata robo.
Yeah.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa yeye ndo ajiongeze, ajue kwamba hapa ilikuwaje. Bado yani kama ni picha, kama ni movie ni trailer.
Sasa afanyeje wakati anampenda sasa Diamond? I mean, Tanasha anampenda, sasa
Nani anampenda mwenzie?
Tanasha.
afanyeje?
Yeye endelee kumpenda kwa maana huwezi kuzuia hisia za kupenda.
Yeye ndiye na kumbadilisha hawezi.
Akubali, ila akubali matukio.
Kumbadilisha, yeye aendelee kumpenda na ataendelea kuvumilia matukio yakimshinda, atafunga vilivyo vyake, atatambaa.
Kumbadilisha. Chukua virago, rudi zako Nairobi.
Chibu akiwa yuko tua atamkuta mama ameshaondoka zake Kenya, kaacha barua ndefu pale. Basi. Na umwaka ndio mwaka wake.
Mwaka huu hawamalizi jamani.
Atapigwa matukio mpaka aombe po.
Mwaka huu hawamalizi.
I feel sorry for her. Diamond bado. Na uzuri toka mwanzo aliambiwa kama bwana huyu mtu sio. Ila leo tu inaniuma kwamba Diamond atapoteza ndoto za yule mwanamke. Maana yule mwanamke kwa sababu analingia kwenye industry ya kuimba na Diamond yuko huko ana ndoto nyingi, lakini siku si chache ataanza kumuona Diamond ni shubiri. Hafai, hataki hata kumuona na atajuta kwani alizaa naye.
Kabisa.
Na atabeba mwanae atakimbia.
Yanakuwa yale
Atabeba mwanae.
Lakini mimi na uhakika yule mtoto atamwacha, ataondoka peke yake Kenya.
yale.
Bibi yake atamlea.
Bibi yake atamwacha.
Amna, anampenda sana mwanae bwana.
Anamtaka mtoto.
Nani?
Na shida yake. Alafu Tanasha alikuwa na shida sana na mtoto. Sijui unaelewa.
Si una secure the bag.
Lakini sasa
Lazima usecure the bag bana.
Begi yenyewe wa kusecure.
lakini sasa amezaa with the wrong person.
Yeah. Eti unataka kusecure begi ambayo tayari ishatupwa katikati kali yako. Unataka kusecure.
Yaani sijui kwanza Yaani of course, yani Tanasha anasecure begi lipi?
Ule Yaani kitu kipo hapo kitu kipo katikati Msimbazi pa.
Unalisecure vipi?
Unalisekiwa vipi?
Hivi unaweza kulisecure begi lile?
Eti. Kila mtu anamtolea macho.
Asubuhi yeye kazaa anataka mtoto, sio kazaa kusecure the bag.
Uone hilo bata nalopewa?
Bata lipi?
Bata hii.
Lipi?
Hilo magari manini?
Bwana, usipetoka kutoa mfano mtu kapewa nyumba hapa.
Simetoa mfano wa nyumba, yeye kapewa nyumba, mtu kanunua Zari kagewa nyumba South.
Wanasema sio ashoboki na hela.
Wanasema secure the bag.
Sasa haya,
Wewe begi ya Msimbazi, mtaa Msimbazi
Wanasema Tanasha bila hela sio issue kwake.
okay. Okay. Ben Pol amesecure the bag. Hiyo ndio nasema amesecure the bag.
Yeah.
Mtoto katulia, mtoto ana mawe, mtoto anajitambua, anajielewa. Hivi unasecure begi Diamond? Diamond unalisecure vipi lile begi? Lile begi ni unsecured. Hakuna mtu anaweza kulisecure lile.
Kwa hiyo
Yaani yule mwamba anajijua yeye mwenyewe. Unaweza yeye sema kazaka tafuta mtoto, sio kusecure the bag. Na ndio maana hata katika maongezi yote ya siku zote tunazozungumza kwenye round out kuhusu couple ya Diamond na Tanasha, hatujawahi kutumia swala la kusecure the bag.
kabisa.
Unasecure vipi? Lile unsecured unalisecure vipi begi lile? Unaweza kumsecure Diamond?
begi ambalo lilikuwa na limetupwa Msimbazi
Msimbazi unalisecure vipi?
Msimbazi mtoto anakwapua.
Kariakoo.
Mtu wote analikwambia unalisecure
Mtoto
Mtoto na alikuwa
vipi?
anakwapua.
Lile huwezi kulisecure.
Sasa unalichukua na vipi?
Kwa hiyo Tanasha, mimi najua she has a dream, na mmoja wa wanawake ambao hawataki hiyo list ya wanaume ni yeye.
Chuma kimeshindikana kile.
Lakini mtu ambaye anadili naye kwa kweli I feel sorry.
Yeah. Lazima mtafute mwingine.
Kama ni namba 5 Diamond, namba 6 tamtafuta.
Unahisi anahitaji miaka kama mingapi hivi aweze kusettle tulia?
Nani anahitaji?
Diamond.
Diamond ni swala la hivi tu.
Akikua tu, akijielewa mwenyewe.
live.
Akapoamua mwenyewe, wala hahitaji miaka, akiamua
Yeah.
Ngoja
mwenyewe.
Akikua tu.
Maana mpaka aamue yeye.
niwaambie kitu jamani, ngoja niwaambie kitu. Hauwezi ukambadilisha mtu mwenye tabia fulani mpaka
Yeah.
Yeye aamue yeye.
aamue mwenyewe kubadilika.
Mwenyewe.
Huwezi. Unasema oh, atabadilika mbele ya safari. Oh, nitambadilisha.
Harmonize kama secure the bag.
Oh, sijui nitafanya nini.
Yeah.
Hauwezi ukambadilisha mtu atakapoamua mwenyewe kwa nafsi yake, kwa kuridhia mwenyewe
Yeye mwenyewe. Yes.
Hata
kubadilika, atabadilika.
Yes.
tuwachukue mashehe kutoka Kigoma wamsomee dua.
Wamsomee wote au mashehe wote wa Dar es Salaam kama hajaamua.
Kama hajaamua hawezi badilika.
Kuna siku tuliongea hapa alisema mwenyewe Diamond kwamba miongoni mwa sababu ambayo ilimfanya amsaliti Zari ni kwa sababu yuko South Africa muda mrefu sana, unajua mwanaume una hamu na nini nini. Lakini katika watu ambao wamesahau dream zao wakaamua kusettle na Diamond hapa da ni Tanasha muda wote.
Ni Tanasha. Tanasha.
Wakati wanaanza ilikuwa kila weekend, wakati anafanya kazi NRG alikuwa kila weekend Alhamisi anakuja, anakaa mpaka Jumapili, Jumapili jioni anaondoka, Jumatatu anamkia kazini.
Unahisi Tanasha kwa kufanya hivyo na kuamua kuacha na kazi kabisa na kurudi hapa ili aweze kutetea penzi lake, hiyo ndio atakuwa amesecure.
Yeah. I mean alijitahidi kwa sababu okay, nimesema
Hakuna.
Alijitahidi.
kwa sababu aliyoisema kwa why Zari ilitokea hivyo. Shetani ilikuwa rahisi kumshawishi kwa sababu yuko mbali, yuko South Africa, yeye hataki labda aje, ana mambo yake, she's busy. Lakini huyu kila weekend yupo mjini hapa. Then kama unaweza uka break moyo wa mwanamke wa aina hii, hivi unatafuta nini? Unatafuta laana gani?
Ni tabia, ni tabia.
Jamani, ile gume gume ambayo imeshindikana. Yule mtu kashindikana. Yaani ziwe ni unajua wakati anaelezea kwenye interview ile kuhusu hiyo reason ya kuachana na Zari, ile ni kopo ni excuse tu. Yaani unajua una try ku express yourself, kujiondoa katika kwamba mimi I'm not the guilty one. Umeelewa? Umeelewa? Kwamba mimi sio mwenye kosa. Kosa na mtu fulani kwa sababu ya kitu fulani. Umeona? Lakini wote wenye akili wanajua kabisa. Swala sio kwamba distance. Umeona? Haya, huyu hapa hata basi. Basi kila siku zinatoka Nairobi kuja Tanzania.
Tanasha kupanda basi, mo mtake radhi bwana.
Yaani nimetolea mfano kwamba mpaka basi zipo. Umeelewa? Kwa sababu South Africa wanasema wanachukua siku Lakini basi tuache hizo ndege.
Ya kule mbali
Kenya Airways kila siku inashuka hapo. Nani hapo? Kwa Nyerere.
Binti kajitahidi sana kuwa available.
Na binti kahamia pale pale Mikocheni.
Yeah. Then unataka nini tena?
Yuko 24/7 yani. Ukipapasa huyu.
No, maka nyama si ile ile au sio?
Ukipapasa huyu.
Sasa unahisi hicho ndio
Au
Sasa ufikie mbuzi na ng'ombe sawa?
kinamfanya Diamond atulie? Unajua problem ni moja. Kila mtu anajua kwa watu wanaomfuatilia Diamond kwa miaka hii 10 ni jinsi gani alivyokuwa dhaifu kwa watoto wa kike. Hilo namba moja. Pili, Diamond ana hela. He can afford Mwanamke wa aina yoyote, yani yoyote yule.
Yoyote.
Maana sisi wengine tunaishi wengine kuwatamani tu, mzigo hatuna. Yeye yoyote anaweza kumafford. Tatu, anasafiri sana. Maana kila siku namtaniaga anasemaje?
Sasa hivi yuko Egypt.
Egypt, akitoka Egypt anakwenda Nigeria. Naambia kila siku mwana unaishi nani wangani zaidi kuliko nyumbani. Kwa hiyo huko anakosafiri viunzi vyote anavyokutana navyo, lakini pia ni commitment ya mtu.
Yeah.
Umeona? Kukutana nao wao wote, wewe ukishaamua kwamba bwana this is mine basi, nimekuwa committed na huyu basi. Kwa hiyo ni tamaa yake. Kwa hiyo Tanasha kutoka huko kuacha kazi, kufanyeje, kuamua kuhamia Bongo, yeye anapatikana muda wote, kupewa V8 au anaendesha muda wote, haimaanishi ndio atakuwa loyal kwake kwa sababu ya hivyo.
Haimaanishi eti kwamba ndo haimaanishi kwamba ndo Diamond atakuwa loyo. Hakuna.
Ila yeye she's trying to be loyal to Diamond.
Kabisa.
Lakini Diamond nafikiri haoni hivyo vitu. Kama anaviona basi labda weakness yake.
Na well, kama yasemayo ni kweli, kama yanayosema ni kweli
Yeah.
Kuhusu Rose.
kuhusu Rose na tabia hiyo kwamba anamsaliti Tanasha, I'm so disappointed na namhurumia sana Tanasha kama kweli, kwa sababu amejitahidi sana kuwa available na kumpa kile ambacho anakihitaji then
No whatever. Na utaendelea kumhurumia. Na kwanza hapo tunamzungumzia Diamond kwa sababu ni star. Tukizungumzia uswahilini, uraiani kwetu huko, wanawake ambao ni loyal kwa waume zao wako kama wote, lakini hao wanaume wenyewe sasa.
Wachache.
Hapa tunamzungumzia Tanasha na Diamond kwa sababu tunamjua. Kuna vyuma ambavyo wanawake loyal kwao kama hivi, lakini shughuli yake wanayopata huko balaa. Oh, mimi siwezi kuwa na mmoja, lazima niwe na watatu, mafiga matatu, mara nini.
Umeona mara wanne
Maana tunazunguka mbali, vingine tunavyo.
Kuna ile clip ambayo ulikuwa nani leo uicheza wapi? Ningependa sana uicheze ile.
ipi?
Ya yule shehe anasema wawadanganya nani kwa mwanaume anaridhika na mwanamke mmoja, akaapa kabisa.
Aha.
Nataka uicheze hiyo.
Hebu ngoja, sijui, ngoja niangalie kama
Labda.
Sijui kama utaipata.
nitaipata.
Kwa hiyo ndugu yangu.
Inanichekeshaga sana hiyo clip kwamba wanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja.
Kwa hiyo Sky, wanaume wengi, wanawake kati kwenye mahusiano mengi yanavunjika, vyanzo vinakuwa ni wanaume. Wanawake wengi wanakuwa royo. Na ndio maana wanasemaga mwanamke ni chombo dhaifu sana, lakini siku akiamua kugeuka shughuli. Na ndio maana juzi tumesikia hapa mwanamke kamkata nani sehemu za siri nani
Hakuna.
Umekosa
mwanamke mwenzi mume wake wa ndoa kamkata sehemu za siri mume
Ya.
Huyo kiboko.
wake wa ndoa askari
kwa sababu amesaliti.
kasabu kamsaliti. Kwa hiyo alichofanya anaonekana jamaa sio alimaliza game, jamaa akaiona imelala hivi, kalala, akaambia wewe nafikiri hii ndio inakutia jeuri. Kati ya mbali. Wakamwaisha hospitali na nini, amerudi nyumbani salama, lakini kajua akasema sasa sijui kile kipande alivyokata kaenda kukitupa, kwa jamaa kibaki kifutu. Na la ile mbele kule juu kwenye kichwa. Sasa kichwa kimekatwa, sasa kuna nini?
Kwa hiyo
Akaambia hiki ndio kinakutia jeuri, kakikatilia mbali. Maana tunazingua. Sijui unajua, Shem, tunazingua. Yaani fikiria yule kaamua kuikikata. Sasa hivi yuko mikononi mwa polisi, mwanaume yuko nyumbani anatibiwa. Lakini ndio biashara imeshaisha tena. Akaambia hiki ndio kinakutia jeuri, kakikatilia mbali.
Ndo basi tena.
Mamake hiki ndio nafikiri akamwangalia, unajua wanaume sisi ni jeuri tu.
Ngoja.
Wanawake tunatakiwa kuwaheshimu sana.
Kuna clip moja mbili nilikuwa nimeziona. Mwanaume tu kalala ile usiku. Mwanamke yani mwanamke alikuwa yuko kwenye dressing table, mwanamke yuko kwenye dressing table, mwanaume yuko kitandani kalala anakoroma.
Anakoloma.
Kwa hiyo mwanamke ameenda pale na yeye anataka kupanda kitandani, akasimama akamwangalia mume wake, akamwangalia, alimpiga bonge ya ngumi.
Hapa alipostuka akasema oh baby. Yaani sasa unaona mara yale yote ni ya usaliti yale.
Yani kama una bonge ya ngumi, amemwangalia akafikiria.
Alimpa bonge la dude la kufa mtu.
Yani nadhani hapo alikuwa anamwambia huyu mshenzi huyu, yani huyu ananichiti, anafanya nini?
Kwamba hivi wewe mshenzi. Sasa yule kaamua kukikata kabisa.
Huyu mshenzi huyu mshenzi.
Kuondoka baki anajua hiki ndio tunachokigombania ndio hiki.
Haya, clip nyingine sasa.
Ngoja nikikatilie mbali.
Ameenda amekuja na maji ya moto, kamwagia yule mwanaume.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo wanawake tunajizungusha wote, tukishachoka unarudi home umelala uko naye.
Hapo unajua ni unaweza
Chochote anaweza akakufanya. Kwa sababu mwanamke anaweza hata mkalala wote, yeye akaamka katikati tu. Akaa kuangalia.
Wewe umepitwa na usingizi.
Maana wewe si ndio asubuhi wakati unatoka kazini ulikuwa unanijibu pumba. Ushalala unakoloma, anakuangalia. Kwa kweli wanatusamee tu.
unamwangalia,
Kwa sababu yule mwenzetu bwana uzalendo ulimshinda bwana.
unampiga bonge ya ngumi usoni.
Akashika ncha kali mwanangu, akakikata kama kidude ndio kinakutia jeuri kwachu.
Kwa.
Au wanaogombania na mimi wote tukose wote bote ya pote.
Tukose wote hiyo.
Sasa haya mambo yanayokwenda haya ambayo siku zote ndo nasemaga kitendo kila siku ujifanye mwamba una hela kuwachezea chezea wanawake.
Utakuja kukutana na mwamba. Yaani kama Diamond hatotaka kubadilika, leo atamchezea huyu, atamchezea huyu kwa sababu ya hela yake na hela yake na hela yake, na watu wataondoka,
Kiboko yako.
Yeah.
wataondoka. Lakini iko siku moja tu Tanzania yote itasimama. Atakuja kukutana na mwamba, atampiga matukio. Yes, na anapiga na anapiga matukio kwa sababu ya mawe. Hata fly. Sababu haya maskini manunguniko ya hao wanawake wote wanaondoka hayapotei bure. It's about time tu.
Yeah.
Itafika wakati atakuja kupigwa tukio, dunia yote itasimama. Kwa hiyo aendelee, afanye
Just a matter of time.
Tunarudi pale pale, tunarudi pale pale.
huwezi kuwa kwanza.
Diamond angekuwa nobody naye angekuwa na hata sisi tunaongea hapa, angekuwa hana hela ama angekuwa msanii ambaye ni wa kawaida.
Ndio maana yes, na ndio maana nikakwambia hapa tunamzungumzia kwa sababu Diamond star, lakini huko nyuma matukio kama haya ya kumwaga. Sijui unaelewa.
Yako mengi sana.
Kwa hiyo ndio maana mimi nimecheka kuiona ile post ya Tanasha eti Unbreakable. Unbreakable kwa Chibu. Afu yule kwanza yule amjui Chibu kama tunavyomjua sisi. Sio kwamba yeye kampa mzigo mpaka wamezaa ndo anamjua sana. Sisi Watanzania tunajua kile chumba, sikia kile chombo chetu sisi. Yeye kamuona kwenye mtandao wamependana huko, sasa hizi wana mwaka mmoja sijui. Sisi ndo tunamjua kile chombo. Sasa na yeye hajamjua vizuri. Ataendelea kumjua matukio. Kwanza hajajua other side of Diamond Platnumz. Atakapokuja kujua na atakuwa anajua taratibu.
Ameanza.
Yatamfika. Yatakapomfika hapa mwenye kama anavyosema untouchable.
Sasa hivi anachukua.
Kama anaondoka na ndege siku ataondoka na basi.
Sasa hivi anaorozesha.
Sasa hivi anaorozesha tu.
Anaorozesha.
Ndio ile anasema kuweka kwenye safe, anaorozesha.
Kwenye safe. Siku kikibutuka hiyo safe,
Siku kibutuka. Alafu sasa cha ajabu ni kwamba Tanasha kumwacha Diamond.
anapanda ile Prado, anaendesha mpaka kesho.
Diamond hana cha kupoteza. Mwenye kupoteza ni Tanasha ambaye ameamua kuwa faithful na akaamua kuacha kazi na kujitolea kwa ajili ya Diamond.
Yeah. Tanasha. Na sio cha ajabu Tanasha kumwacha Diamond. Ila Diamond kumwacha Tanasha ndio tunaona cha ajabu.
Kwamba hebu rudia.
Tanasha kumwacha Diamond tunajua sio cha ajabu.
Lakini
Diamond kumwacha Tanasha ndio cha ajabu.
kwa Diamond anaachaga yule.
Diamond.
Maana Zari alimwacha.
Diamond anaachwa.
Zari anaachagwa.
Diamond anakimbiwa na matukio yake.
Na ndio maana tutaona cha ajabu.
Maana matukio yake ni hatari.
Hata Hamisa yeye ndo aliamua ku cut.
Yaani yule mwamba hawezekani, ndio maana
Yaani yule akuacha na kupiga matukio, wewe you walk away yourself.
Unaondoka mwenyewe.
Tanasha alipoanza kudate na Diamond watu wakawa wanamuonea huruma kwa sababu wenzao wanaondoka wenyewe. Na mwenyewe alijisema sasa nilimpiga matukio.
Wanaondoka wenyewe.
Yaani unapiga matukio wewe mwenyewe unaondoka.
Na ndio maana hatuoni cha ajabu. Na ni Tanasha akimwacha Diamond, watu hatutaona cha ajabu.
Yaani mimi niko kwenye mahusiano.
Ila Diamond kumwacha Tanasha.
Mimi niko kwenye mahusiano yangu. Alafu mwenzangu kila siku nasikia mara yuko na huyu, mara yuko na huyu, mengine na prove. Lazima utaumia tu, mwisho wa siku utasema bwana mimi basi.
Sio lazima utaumia.
Utaumia tu.
Kwa hiyo Tanasha ile Unbreakable. Naomba waombe lazi tu wa Tanzania.
Unakumbuka alivyokuwa anaanza, alivyokuwa anaandika kwenye mchanga, "I love you Tanasha."
Yote
Oh.
Unajua Diamond anaangalia sana picha za Kindi.
na ndo anatoaga mapenzi ya Kihindi yale.
Mapenzi ya Kindi yale ndio anamletea
Yale.
Kwa ana mapenzi ya movie.
Tanasha.
Ya movie.
Unakumbuka ile mwanzoni mwanzoni wameenda kwenye ile sherehe alivyokuwa wamekaa kila saa anamsogelea na mbusu.
Alipokuwa kwenye kidogo tu. Kidogo tu.
Tanasha akasema mwanaume si ndio huyo. Sasa hivi anajiuliza mbona siyaoni?
Sidhani kama sasa hivi kama
Si ndio maana Heli anakuambia yule ana mapenzi ya Kihindi. Yeye unasema mwanaume si
Diamond mapenzi ya Kindi.
Ona amemwekea hivi mkono na makamera yamewazumu wao
ndio huyu. Kidogo hivi ilikuwa shughuli gani ile?
Iko sijui shughuli gani.
tu. Ilikuwa ni nini?
Hata sikumbuki.
Ilikuwa nipata ni kesa.
Kwa pati ya mtu mwingine tu.
Iko
Walialikwa. Kila
Walialikwa.
Kila saa.
yes.
Ilikuwa kama vile ambavyo Mlela alivyokuwa na mbusu Ebitoke.
mitoke yako wapi?
Sasa
Sasa na yale ndio Tanasha alikuwa anaonyeshwa.
yale ni mapenzi ya Kabachoni wenzetu Indian Bombay
Ya Kabacholi.
Ya movie hayo.
ya movie. Sasa hayo mapenzi ya kina Shahrukh Khan, ya sijui na nani Kani.
Basi wanawake wanasema wanaume ndo huyu.
Sidhani kama sasa hivi anapata hizo.
Wanasema wanaume ndio huyu.
Anajua kupenda.
Anapenda huyu. Sasa he's so
He's so sweet.
Yeah.
sweet. Anasema katika yani pale akikaa akipiga magoti akimwomba Mungu wake anasema Mungu katika wanaume niliokutana nao katika maisha yangu, huyu ndio mwanaume.
Kumbe angejua
Mwanaume nakwambia yani Tanasha kikoa kidogo. Diamond huyu. Diamond huyu hapa. Sasa ngoja.
I say.
Furahisha.
atafurahisha.
Bana, wewe mwana SS una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza? Tupia comment yako na mimi kikweli nitamwombea Tanasha asiumizwe na Mungu amsaidie.
Au utamwombea kwenye sala. Nifikiri utamwombea kwa Diamond.
Umesikia? Yaani umesikia?
Yeah.
Yaani hiyo sana sana
Tamkumbuka kwenye sala zangu, yeah.
Maombi yako.
umesikia ana anachokisema Sky. Sasa umepata tumbo la kualisha, unataka kujamba.
Kitu hicho.
Umepata tumbo la kuharisha, unataka kujamba.
Unataka kujamba, wewe unategemea nini?
Lazima umwage mzigo.
Yaani unajua kabisa atakufanya Sky.
Na nataka ukifanya Sky sasa. Eta muombe.
Ya muombe.
Maombi gani?
Maombi gani?
Hayo maombi unasema wewe hayafanyi kazi.
Chekesha sana.
Hayo maombi hayo. Maombi yako hayana nafasi.
Hayo maombi hamna maombi kama hayo.
Hakuna maombi kama haya, anatakiwa waombeane wenyewe wawili.
Huwezi kujua.
Chibu aombe mwenyewe kwamba Mungu naomba
Wenyewe kabisa.
Kwamba umefanyaje?
nibadilike.
Umepata
Umepata tumbo la kuhara alafu unataka kujamba.
Wanataka kujamba.
Lazima unye.
Lazima usikie ameniponyoka.
Yaani ukipata tumbo la kuhara usijaribu kutaka kujamba. Utakunya tu.
Utaharisha.
Utaharisha tu.
Alisha.
Utatia aibu.
Utatia aibu.
Utatia aibu, usijaribu hata kidogo.
Kajambie chooni.
Yaani utakuta kajambie chooni.
Chooni.
Lazima utakuta nguo imejaa mzigo.
Oh.
Sasa ndo maombi anataka kufanya Sky.
Mchezo nini?
Maombi gani hayo?
Asante sana Frederick Bundala, Skywalker, Lord Harry, Godfrey Rugamba pamoja na Baby Sky. Hadi siku nyingine, kwa heri.